Baba tukikutana tunakiwasha. Tulikuwa tuna we. Sasa mama yako alikuwa Red Cross. Yaani kuna wakati najibetua tu hivi. Hadi ya yule tu.
Mzee bwana.
Okay, sasa
Mimi bwana, basi kama ndo hivyo mzee, mimi bwana sitakuangusha.
una Aya, imeisha hii.
Sawa. Ila nizidi kukazia pale pale mzee wangu. Basi zile eka mbili nipatie bwana. Unajua tena majukumu haya.
Na zile tatu nazolimia maharage kule zile. Zinazimaga maharage miaka yote zile. Sasa kwa. Yaani mimi nataka usiangushe. Na mimi katika zawadi kubwa nitakayokupa, zawadi kubwa kwa baba kumpa mtoto wa kiume ni ardhi. Yaani niko tayari kutoa. Mimi sasa hivi unaona.
Mimi mzee nitashukuru sana kwa hilo kwa sababu sasa hivi nataka niwe serious, yaani kwa hapa majukumu sana mimi yeye pia nipambane kama mzee ulivyopambana. Mimi mzee sitakuangusha.
Ai.
Sitakuangusha. Lakini mimi mzee wangu kama unavyojua sasa hivi zile mbolea zile ulizonigea ni kilo 6. Huo ndo muda wa kupiga. Mimi wacha niende mpaka shamba.
Unajua mbolea kipindi hiki cha masika.
Hanifa mwanangu,
Abe mama.
hebu njoo mara moja, nataka kuongea nawe kidogo. Acha hivyo vyombo nitaosha mimi.
Ah, mama bwana. Sasa kuosha vyombo si jukumu langu mimi mtoto. Kwa nini umenikatazia?
Oh, Hanifa mwanangu, hayo kwambia jukumu la kuosha vyombo ni la mtoto tu ni nani? Kwani mama mimi siwezi kuosha?
Sawa, naona leo umeamua.
Hivyo hivyo. Ah, sasa Hanifa mwanangu.
Abe mama.
Mwanangu sasa umeshakuwa mwali wewe. Maanake mtu akishaambiwa mwali maanake ndio utu uzima, si ndio eh?
Sawa.
Kweli yafaa sasa umpate mwenzako mwanze familia. Shafikia umri wa kuolewa wewe mwanangu.
Mama, mbona mapema sana?
Mimi najua wakati wako umeshafika. Mimi si ndo mamako. Mimi nimefanya hivyo kuepuka hizi aibu za mtaani. Mabinti wengi sasa hivi wanaharibika mtaani. Wana tabia chafu ambazo zinauzi kabisa hata wakubwa. Kwa hiyo mimi nimeona tusifike huko mwanangu. Ukiolewa heshima yetu itatunzika.
Mama, mi nimetoka shule juzi tu. Leo hii niingie kwenye majukumu ya ndoa. Mi ningeona hata mngenipeleka VETA, labda nikasomea ufundi, hata baadaye nikapata kaajira, ningeweza hata kuwasaidia huko mbele.
Hanifa, hivi unataka kuniambia maisha yote tulioishi huko nyuma ambako umefikia umri huu, ni wewe ndio ulikuwa unatusaidia hapa tulipofikia? Haya, umesoma kule miaka 4 yote na umefeli. Huko VETA unaenda kusoma nini? Sasa mimi na kakaangu tumekaa tumezungumza, tumeona familia yetu iendelee kudumishwa, wewe na Lama muoane.
Ha, mama, Lama si kakaangu lakini. Sasa mimi naolewaje na kakaangu?
Hivi unajua kama ile mjomba wako na mke wake wale walikuwa ni watu binamu na wana maisha mazuri, hawagombani, kwamba wanaheshimiana. Na mkiona hivyo, kwanza hakuna shida yote ambayo inaweza katokea, kwa sababu kila mtu atamheshimu mwenzake, anajua huyu ni ndugu. Kwa nataka nawe hivyo hivyo turudi kule kama mjomba na shangazi yako. Na sisi tumeshaongea kabisa na mjomba wako, tumeshalipanga tunataka liwe hivyo. Yaani tunamaanisha toka enzi hizo lazima tudumishe ukoo, ubaki na heshima itunzike. Kwa hiyo wewe ukiona na Lama itakuwa kama mjomba wako. Na wala usiliogope, kwa sababu sisi tumeshazungumza, mjomba, shangazi wote wanalijua.
Mama, ngoja nikwambie kitu. Si kule shuleni kule tulikuwa tunasoma, ilikuwa nakuja mataasisi mbalimbali, mashirika, na kila siku ilikuwa anatugea masomo kwamba tusiolewe kabla ya umri. Vile vile hata kama tumefeli shule, kuna namna nyingine.
Wewe sasa unataka kunipanda kichwani au unajikuta mimi wewe ndio umenizaa? Mimi ndio nilokuzaa. Unaotaka kuyafanya wewe ambayo yanatoka kwenye kichwa hiki Sio unajipangia wewe. Sasa nisikilize. Hiyo VETA yako hiyo, VETA hiyo unayotaka VETA wewe hiyo, utaitafuta huko ukienda kwa mumeo. Kwani VETA si wanaenda kusoma hata watu wazima? Aidha mkaenda huko mkapatana na mume wako, huko ndo atakupeleka shule. Lakini hapo ulipofikia mimi aibu za huko mbele sizitaki. Wasichana wengi wanaharibika. Bora uolewe ukakae kwa mume wako, VETA utaenda huko. Naongea la mwisho. Utake usitake utaolewa na Rama. Kwanza hebu nyanyuka hapo kaoshe vyombo vyako kule.
Lakini mama, si
Lakini mama nini nimeshamaliza? Mjinga mmoja wewe. Unataka ushindane na mimi wakati mimi ndio nilokuzaa? Unanipangia wewe? Hala.
Niambie mwanangu.
hivi ni kweli kabisa mmekaa na mama, mmepanga kabisa, mmedhamiria kuniwezesha mimi katika umri kama huu? Mi nafikiri hata mngenipeleka VETA labda nikasoma, hata nikasomea ufundi, labda baadaye ningekuja kuwa msaada huko mbele wazazi wangu.
Hapana mwanangu, naona unasikitika sana kupitia hilo. Usinishtumu sana mimi babako. Yule unamwona mama yako yule na mjomba wako, yaani ni watu ambao wana vimila mila vya ajabu ajabu, vimila wamejaa navyo wale. Kila wakati mimi naongea na mama yako kupitia hili swala, mtoto anahitaji kwenda VETA, inawezekana akawa msaada wa maisha yetu, lakini yeye bado anaonekana wana vimila. Kwa kupitia hilo mwanangu, mimi nitalifanyia kazi, ondoa hofu.
Baba, lakini kabisa wewe umeshindwa kuongea na mama, yani tu mkaelewana tu, yani akakuelewa. Baba, kumbuka wewe mwenyewe uliniahidi kwamba utanipeleka VETA, mimi nitasoma, lakini leo mama anakuja tena ananiambia habari za kuolewa. Yani mi nahisi kuchanganyikiwa tu baba, kwa kweli.
Usichanganyikiwe mwanangu, mama yako anaongea naye sana, lakini sasa kwa sababu wale wametawaliwa kimila, ndio wanafuatilia hizi mila kuziendeleza. Si unamwona hata yule mjomba wako aliyemuoa yule binamu yake. Mimi kama baba yako, amini kwamba anachokisema mwanangu, nakupenda sana na nahitaji wewe usome uwe msaada kwetu sisi. Utakwenda shule.
Mi nimekuelewa, lakini naomba tuongee na mama. Jitahidi tu kuongea na mama. Haya mambo haya yaani yakomee hapa, yaishie hapa. Mi siwezi kuolewa baba kwenye umri kama huu. Kweli baba, mi siwezi kuolewa.
Upo sahihi mwanangu, umri wako bado mdogo sana, unahitaji kupata ustadi wa kutosha kwenye kichwa chako ili uwe msaada kwetu, na hakikisha mpaka utakwenda shule na utasoma. Sawa mwanangu?
Mambo
Safi.
uko poa, lakini
Salama.
unajua nini? Niliposikia kwamba unahitaji kuonana na mimi nikaamua niachane na mambo yangu yote haya nikufuate wewe. Mrembo nasty. Niambie mama.
Hivi wewe unajitambua kweli? Hakuna kitu ambacho nasikitika kuona kijana wa kisasa kama wewe unaunga mkono kwa kina sana hili swala la uendelezaji wa hizo mila potofu. Hivi hamuoni kama mnaumiza hisia za sisi wengine ambao hatuna uhitaji wa hizo mila zenu? Sikiliza nikwambie, ninapokuona hiko kichwa chako hakina akili tena, kimechanganyikiwa, na panapokustahili wewe tukupeleke huko Milembe, huko ndo panapokustahili.
Yaani wewe usichokijua kitu kimoja. Sawa, hiki kichwa hichi kina nywele.
Sawa sawa. Na kuna hizi nywele zangu nzuri sana za singa singa. Hata watoto zetu tuwapata watakuwa na nywele tamu kama mimi na watoto. Kwa sababu wewe Black Beauty na kuna mimi Black Current. Unaonaje kitu kama hicho hapo?
Kelele, unaongea upumbavu. Hivi unajisikia? Nikuulize swali, mama yangu angekuwa wa kiume, wangeitanaje na babako?
Nisikilize kitu kimoja, masuala ya mama yangu na baba yangu ya achana nayo. Hapa tunajadili ya kwetu sisi, kwa sababu wewe ni mke wangu mtarajiwa. Yaani wewe ni mama watoto, my habuba, my husband, biskari yangu. Sawa sawa. Yaani mimi na wewe tukiwa pamoja tunaendana. Kwa sababu hata tukipata mali zote zitakuwa zinabaki katika nini? Katika ukoo. Ushasoma hapo? Yaani inakupa mambo bambam sana. Kwa nini nakukubali wewe?
Kelele, usiniongelee upuuzi hapa. Sikiliza nikwambie, hili lisije likajirudia tena wakati mwingine. Tena usiniite popote, kunisimamisha popote. Na huyo babako asije akakutuma nyumbani kwetu kuja kuniapproach mimi, kitakachokukuta na ushindwe.
Yaani mimi kukupenda unanipiga. Hapa yote kataka mzee haya ngoja.
Jua kila siku tunakaa ndani tunajadili kupitia mwanetu. Kwa nini tusimwache afanye anachokihitaji? Wewe unaonaje hilo swala?
Baba Hanifa, mume wangu, unamaanisha nini?
Kuhusu Hanifa kuolewa kwake, naona mke wangu amelishupalia sana swala la kuolewa, mada umetoa kwa kaka, umeleta. Mimi nilichokuwa nafikiria tu kwamba tungemwacha mtoto afanye anachokihitaji.
Hivi Baba Hanifa, huyo Hanifa sasa hivi kasoma sekondari miaka 4. Bado hakuelewa chochote, amefeli. Haya huko VETA nenda kufanya nini? Hivi watoto walioachwa huru hapa mtaani si unawaona? Wengine wanazagaa ovyo. Watoto wa yule mzee nani Ashimu sijui walienda mpaka chuo. Wapo tu wanazunguka, wapo tu hawana ajira, wapo. Hebu fikiria ile nyumba pale. Kumejazana madangulo kibao, wanajiuza mili yao. Sisi kwa nini tusimwache mtoto wetu akaolewa? Na uzuri zaidi enda kuolewa na binamu yake. Tunazidi kueneza ukoo, usitoke nje, ubaki pale pale, heshima endelee kutunzika kwenye familia yetu. Wewe unataka akasome kitu gani? Kwani unashindwa kunielewa mume wangu?
Unajua nakataa kwa sababu naona jambo hili mtoto akipata elimu ambayo nyingine, mtoto alihitaji tumpeleke VETA akapata kitu ambacho kinaweza kikatusaidia hata sisi baadaye mbele ya maisha yetu.
Bana, nataka nikwambie kabisa kwamba jambo hili niachie, nitalimaliza mimi mwenyewe.
Kuolewa ataolewa tu.
Kama ni tatizo, kama ni la heri, niachie mimi mwenyewe, kwa sababu ninachoongea na wewe sikuelewi. Unazeeka vibaya mume wangu.
Nakuelewa, lakini utu uzima na mimi unavyoniona, si unaona kovu hili?
Na hili ndio linakufanya sana akili yote inakuisha. Nywele zinatoka na akili inakuisha.
Hapana, akili nyingi.
Mimi nimeshasema huko mbele utakuja kufurahi kwamba wazo la mke wangu kweli lilikuwa ni jema. Kama kukitokea tatizo lolote huko mbele nitalikabili mimi mwenyewe. Kama litaleta shida, kama litaleta raha, kama litakuwa lina mafanikio, niachie mimi. Siwezi kuendelea kukusikiliza wewe ambao unabisha vitu ambavyo vinaonekana wazi. Sitokubaliana na hilo.
Mama Hanifa mke wangu, habari ya saizi?
Nzuri.
Mbona unatikia huku macho pembeni mke wangu? Unafikiria nini?
Unachotaka nini? Si umerudi, ingia ndani nenda.
Mama Hanifa, kwa sasa hivi humu ndani hakipikwi chochote?
Kwani hicho chakula kilikuwa tayari si ungekiona? Wewe vipi?
Umefika huko mke wangu leo? Shida nini?
Si mwite wewe mtoto wako anayekataa kuolewa akupikie chakula. Kwani anakaa hapa yeye anafanya kazi gani? Tunakaa kupishana pishana tu hapa ndani kama mimi mke mwenzake.
Mama Hanifa.
Si unamzuia asiolewe? Mtafute akupikie.
Mama Hanifa.
Nasema hivi, bila Hanifa kuolewa hapa ndani hapafanyiki chochote. Hata humo ndani hakitoenda kitu chochote. Sawa? Humo ndani tutaelewana, vitapikwa, vitapikika, vitaiva, tutakaa tutakula. Lakini bila hivyo mimi sikuelewi. Na sitaki kabisa upuuzi wako mnaofanya na mtoto wako. Sitaki, usiulize swali lolote.